Za NTV ya dhuhuri. Familia ya polisi Dennis Githinji aliyefariki Novemba 22 mwaka huu kwenye maporomoko huko Nyeri sasa inadai uchunguzi ufanyike kuhusu kilichosababisha kifo chake. Ripoti ya uchunguzi wa maiti iliyotolewa jana katika hospitali ya Mwai Kibaki Othaya ilifichua kuwa marehemu alifariki kwa jeraha la kichwa, kinyume na walichosema wenzake kwamba alijirusha kwenye maporomoko hayo. Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Mnamo Novemba 22, Dennis Githinji alikuwa kwenye matembezi na marafiki zake wawili katika maporomoko ya maji ya Ndoboche katika eneo bunge la Mathira. Kwa mujibu wa marafiki zake, Dennis alijirusha kwenye maporomoko hayo na kuanguka kwenye mto Kahuro na kusombwa na maji yaendayo kasi. Mwili wake ulipatikana Novemba 24. Kulingana na ripoti ya uchunguzi wa maiti iliyotiwa saini na Daktari Tio Yuma na Daktari A. Rungu, marehemu alifariki kutokana na jeraha la kichwa.
So kile sisi tunataka sio mambo mingi, ni ya kwamba leo tuko na ripoti kamili ya kwamba Githinji he never commit suicide, na ni kuanguka tu, alianguka kawaida, akagongwa kichwa na akaweza kusilahi na akakaa kwa maji sasa siku mbili, ya tatu ndiyo tuliweza kumtoa. Sasa kile tungetaka kama familia ambayo unaiona hapa nyuma yangu, tunataka justice ya Githinji. Jambo la kwanza, ashukuriwe kama ofisa aliyekufa akiwa kazini.
Familia ya marehemu ambayo ilikuwa imepiga kambi katika hospitali ya Mwai Kibaki Othaya siku ya Jumatano ilikashifu vikali ripoti ya awali zilizotolewa kwenye vyombo vya habari kwamba jamaa yao walikufa kwa kujitoa uhai kwenye maporomoko ya maji.
Before Dennis aanguke kwa maji, alikuwa amefua shati yake. Hiyo yenye haikuwa ukweli juu wakati tulimpata kwa maji bado alikuwa na nguo zake zote. Na kwa hivyo sasa sisi kama familia, we demand an apology to the family.
Githinji alikuwa anafanya kazi katika kituo cha polisi cha Karatina kabla ya kifo chake. Familia hiyo inadai kwamba alikuwa amefanya kazi katika huduma ya kitaifa ya polisi kwa miaka 19.
The police could have done their due diligence, even for the intelligence, for that prestige of the force, because Githinji has served since 2004.
Kulingana na kamanda wa polisi wa eneo la Mathira Mashariki Kariuki, uchunguzi unaendelea. Margaret Kimathi, NTV.